Watuhumiwa watano akiwemo hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Benard Nganga na mwanasheria wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Maneno Mbunda wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na kusomewa mashtaka 11 likiwemo la utakatishaji wa fedha haramu na uhujumu uchumi. Aidha, makosa mengine yanayowakabili ni kujihusisha na rushwa, kugushi na kujipatia mali kwa njia za rushwa. Ramadhani Mvungi anatufahamisha zaidi.
Watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ni Nelson Kangero ambaye anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kukutwa na meno ya tembo vipande 15 bila kuwa na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori nchini. Washtakiwa wengine ni pamoja na wakili wa serikali mkoa wa Arusha Fortunatus Mhalila na Tumaini Mdehe. Akisoma hati ya mashtaka mahakamani hapo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi wa Arusha Niku Mwakatobe, mwanasheria mkuu wa serikali Jeverin Rugahuruza akisaidiana na mawakili waandamizi wa serikali Shedrack Kimaro na Theophil Mutakiawa wameeleza mahakama hiyo kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja walitenda makosa hayo kati ya Juni mosi 2018 na Aprili 15 mwaka huu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Watuhumiwa hao wanatetewa na mawakili watatu akiwemo Elibariki Maeda. Baada ya maelezo hayo, hakimu Niku hakuwataka watuhumiwa hao kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo na kuamuru watuhumiwa wapelekwe mahabusu katika gereza kuu la Kisongo hadi Mei 20 mwaka huu itakapotajwa tena. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.